Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tuko na BI Star, mimi naweza nikamuita mama ambaye ameanza kuonyesha kitu ambacho yuko nacho tokea miaka 2000 na 2003, 2004, 2005, kitu kama hicho kama sikosei vizuri. Ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia, ni mtu ambaye nilikuwa naamini kitu ambacho anakifanya. Zamani alikuwa anaitwa Nyama Yao au ni nani? Nikumbushie ile jina la zamani. Natamani kulifahamu maana ni zamani alafu nilikuwa bado mdogo.
Wewe ulikuwa unanifuatilia afu hujui jina.
Na ni bado mdogo nilikuwa.
Bi Star.
Okay? Niko na BI Star jamani. Au tunaweza tukamuita jina letu lile la Kombolela.
Kuna majina mengi, ala Kombolela Mwadawa.
Lile la Kombolela. Mwadawa. Bwana, tuko na dada na mama yetu, lakini pia watu wengine wanaweza kumuita dada. Tuko naye leo, tutapiga naye story mbili tatu, lakini pia tutagusia gusia maisha yake na issue nyingine ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye maisha ya usanii. Jina lako kamili ambalo lile umepewa na baba na mama nyumbani ni nani?
Shamila Ndwangila.
Shamila. Wengi hawalifahamu, ila wanalifahamu jina la BI Star tu. Okay, sawa. Ukubwa wa BI Star mpaka sasa hivi ni kipi kinachofanya aendelee kuwa top? Ni kipi kinachofanya aendelee kuwa mkubwa mpaka sasa hivi?
Maadili ya kazi.
Kwa nataka kuniambia wale wengine ambao wanalegalega kwenye industry hawana maadili mazuri?
Nimejibu swali langu, umeniuliza. Hujaniuliza general, umeniuliza mimi. Ukubwa upi ambao unaoniweka? Nimekwambia maadili ya kazi. Kwa hiyo sijajua kama kuna mwingine anapotosha maadili huko aliko. Kwa hiyo nilizingatia kile ambacho nilichoambiwa toka mwanzo mpaka sasa hivi.
Sawa. Ukiangalia kwenye industry kuna watu wanasema industry ya Bongo Movie imeharibika na uhuni na vitu vingine. Binti yako, mtoto wako akitamani kuingia kwenye hii industry ambayo yupo sasa hivi, unaweza ukampa ruhusa?
Namruhusu kwa sababu mimi mwenyewe sio muuni.
Kabisa.
Mimi sio muuni. Na wanaosema industry na uhuni, hakuna kazi ambayo hamna uhuni. Uhuni ni tabia ya mtu.
Kwa uhuni ni tabia ya mtu, ila kwenye industry haijachafuka kabisa.
Na mimi sijui. Mimi nazungumzia binafsi.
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 Lakini ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye hii industry ya uigizaji.
Lakini hujawahi kusikia nimechafuka. Ndio maana nasema binafsi. Mwanangu naweza nikamruhusu kwa sababu uhuni ni tabia ya mtu.
Kwa unaweza ukamruhusu mwanao akafanya hii kazi.
Anafanya kwa sababu ni kazi.
Okay, sawa. For the first time natafutwa kufanya swala zima la series ya Kombolela. Ulitamani kufahamu kipi ambacho unaenda kukifanya, na baada ya kufanya hiki ambacho umekifanya sasa hivi, ni komenti zipi unazipokea kutoka kwa familia, industry, watu ambao wanakuzunguka, mashabiki zako?
Comment nyingi tu za kupongeza. Ni hivyo yani.
Ni zile za kuambiwa bwana wewe ukufaa kuingia kwenye hiyo movie, ukutakiwa, zipo zile?
Sijaziona, sijazisikia wala kuziona. Na wewe mwenyewe shahidi.
Okay, sawa. Na mimi mwenyewe naangalia kazi na kwa hivi hivi kwenye ile movie ya Kombolela, kwenye series ya Kombolela tunaona umevaa uhusika mkubwa, uhusika wa kuwa dada mkubwa, lakini pia kuna vingi ambavyo unavifanya tofauti.
Shahidi au uangalie kazi zetu.
Je, watu hawakwambii bwana mbona kama wewe dada lakini hauonekani ukiwa kwenye maadili mazuri?
Watu Tanzania ujue sasa hivi imeelimika. Wanajua kabisa hawa wanafundisha. Wanaoamini kuwa tabia yangu ni wachache. Lakini watu wanaamini kabisa hii sasa ndo mafundisho mazuri tunayoyapata.
Okay, sawa. Nje ya Kombolela, BI Star ni mtu wa aina gani?
Mtu mimi sio mpole ila sio mkorofi. Mimi ni mchangamfu, mcheshi, mkarimu, napenda watu na watu wananipenda.
Kwa hiyo hicho ndo kinachomfanya BI Star bwana aendelee kucheka na kuonekana mbele za watu, anaonekana kuwa mzuri na nini. Tumekuona kwenye movie ya Mama Kimbo na ulikuwa mmoja kati ya watu ambao wameigiza mule. Mule ulikuwa upo kwenye kundi la watu la wewe ni mtu mzima, lakini vijana ambao wanakuzunguka ni watu watoto, ni watu wadogo. Comment labda uliwahi kupokea kuambiwa mbona kama unawapotosha vijana hao ambao uko nao humo ndani?
Sijapata hizo comment kwa sababu nilichokicheza kinaonekana kabisa, yani ninacheza. Umeelewa? Nimezama, sijagusa. Kwa hiyo wanajua kabisa mtunzi ndio alichokitaka kile.
Okay, sawa. Tuje kwenye swala la mahusiano.
Tokea uanze kuigiza mpaka hii leo ni mtu ambaye hujawahi kuweka familia yako wazi. Mtazamaji anatamani kufahamu Bi Star ni mama wa watoto wangapi sasa hivi? Ni mke wa mtu au bado hajaolewa kama alivyokuwa kwenye Kombolela?
Wanajua, walio wengi wanawajua watoto wangu. Kwa sababu sina hata mwanangu mmoja niloacha kumpost. Na post birthday, na post wakifanya vizuri, na post wakifaulu, na post wenye biashara zao. Kwa hiyo wanangu wanaofuatilia kwangu Instagram yangu wanawajua wanangu.
Ni mama wa watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Okay, sawa. Na bado uko ndani ya ndoa yako?
Niko ndani ya ndoa, niko na mume wangu.
Sawa.
Mume wangu tu ndo sijawahi kumpost.
Na kwa nini hujawahi kumpost mumeo?
Kila mtu na maadili yao wao wenyewe. Sio kila unachoposti, kila kinachotakiwa kionekane wewe lazima uposti.
Okay. Mastaa wengi huwa wanapenda kuwafungulia watoto wao akaunti pale tu wanapozaliwa. Na wengine wanasubiri wafikishe miezi 6, 7 ndo wanawafungulia akaunti zao kwamba mtoto wangu ni star, mimi ni star na mwanangu anakuwa star. Bi Star, kiupande wako unazungumziaje masuala ya akaunti ya Instagram?
Akaunti ya benki au Instagram. Mimi nimeshapita huko. Nimepita.
Unazungumziaje sasa mtu kumfungulia mtoto akiwa na miezi 2, 3, 4 anafunguliwa akaunti ya Instagram?
Nashindwa kulizungumzia hilo kwa sababu kila mtu ana matarajio yake kwenye maisha yake. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu cha mtu. Sina majibu nacho.
Una kabisa. Huwezi kuwa ushauri maana we ni dada, ni mkubwa, umepitia kwenye hizo mambo na kuna watu ambao sasa hivi wanakuwa wanakutazama kwenye filamu ambazo unazifanya, wanatamani kuwa kama wewe. Huwezi kuzungumzia chochote, labda wasije wakafikia siku wakawa kama wewe alafu wakawa wanafanya vitu vingine vya tofauti.
Unajua hata mahakama zina sheria zake. Siwezi kuingilia mimi kitu cha mtu binafsi hata siku moja. Kipo ambacho nitachoshauri, lakini siwezi kushauri mtu kaamua kumfungulia mwanawe account nikamwambia usifanye hivyo, atanishangaa. Siwezi kushauri hicho.
Okay. Hivi unaweza kumpeleka mjukuu wako au mtoto wako wa miezi 6 shule ya boarding?
Miezi 6.
Miezi 6, yes.
Miezi 6 ana akili hata ya kuongea au miaka 6?
Miezi 6, miezi.
6.
Kumpeleka shule ya boarding akasome kwa sababu ya wewe kuendelea kufanya kazi na kuingiza hela.
Miezi 6 anasomaje? Mtoto wa miezi 6 unamjua? Mtoto wa miezi 6
Ni yule ambaye anakaa chini kwa mtoto wa kiume, na kwa wa kike ni yule ambaye anaanza kutambaa au ana
mwingine yeye, lakini mwingine nani? Anasoma nini sasa wakati hajui kusoma? Kusoma au kulelewa? Maana najua kuna shule za kulea watoto, lakini sio kusoma.
boarding. Sio ile ya day ya kwenda asubuhi anarudi jioni. Unaweza kumpeleka boarding.
Sijawahi kuisikia kwanza, au sijui sifuatilii. Sijawahi kusikia shule za hivyo zipo miezi 6. Sijawahi kusikia, lakini kama ipo msishauri.
Mpe ushauri Malkia Kalin sasa hivi kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wameposti na kusema kuwa anataka kumpeleka mtoto wake wa miezi 6 wa kiume, anampeleka shule ya boarding kwa ajili ya yeye kutafuta pesa na kutengeneza maisha.
Ndo narudi pale pale, kila mtu ana mfumo wake, ila mimi binafsi siwezi kumpeleka mtoto wa miezi 6 kwa sababu mtoto kuanzia anapozaliwa mpaka miezi 2, 3, 6 ni kipindi cha uangalizi mkubwa sana wa mama. Umeelewa eh? Kwanza anakuwa bado amenyonya, anahitaji maziwa ya mama. Na kwa sasa hivi mtoto akizaliwa, kuanzia alivyozaliwa ni ziwa la mama, hapewi maji, hapewi chakula wala uji. Umeelewa? Mpaka baada ya miezi 6 mtoto ndo anakuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kula. Naona mtoto anaweza kupelekwa sehemu kulelewa, aidha labda mamake mzazi amefariki na hakuna mtu mwingine tena wa kumlea. Kwa hiyo pale inatafutwa njia fulani, kwa sababu hata watoto yatima wanapelekwa kwenye vituo maalum kwa ajili ya kulelea watoto. Lakini ya hii mtu yupo tu anahitaji kufanya hicho, binafsi simshauri, lakini sijui mwenyewe amefanya hivyo mtu anakuwa na mawazo yapi.